Kalaamu Salaf ilmun nafi' wa manhajun wadih. Kalaamu Salaf pamoja na wema.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Leo katika darsa ya lugha ya Kiarabu, kitabu durusu lughati al-arabiyya lighairi an-natiqin biha, tumefikia katika ad-darsu al-hadi ashara, darsa ya 11, ambapo hapo nataka kuelezea masuala ya baiti. Maana yake hii ni yau almutakallim au dhamiru almutakallim, dhamiri ya mzungumzaji, anaiegemeza kitu kwake. Mfano kusema baiti, nyumba yangu, ghurfati, chumba changu, masjidi, msikiti wangu, unasema hivyo. Qalam, qalami, kalamu yangu, wa hakadha. Kitabun, kitabi, kitabu changu. Kadhalika mna fihi, mna fihi, mna nafiha. Fi yenyewe kwanza ni harfu jarri, herufi ya kujarisha yenye kutia kasra. Kisha hiyo fi hi hiyo alha ni dhamiri ya nani? Alghaib, ambaye hayuko. Kwa ni dhamiri muttasil, hiyo ni dhamiri yenye kuungana katika maneno, inaungana na maana yake fihi, maana yake ndani yake au kwake, ya mwanamme. Kwa mwanamke fiha. Kwa hayo ndio kwa ufupi ambayo anataka kueleza. Anasema hadha baiti, hii nyumba yangu. Baiti amama almasjidi, nyumba yangu iko mbele ya msikiti. Amama tuliwahi kusema kwa nyuma, kwa nini? Ni dharfu. Dharfu gani? Dharfu makani, ni dharfu ya sehemu, na inakuwa ni mansubu siku zote amama almasjid, na ile jina linalokuja baada yake inakuwa na nini? Kasra. Na hii amama au dharfu inakuwa ni mudhaf, na ile jina inakuwa mudhafu ilayhi. Baiti jamilun, nyumba yangu ni mzuri. Fihi hadiqatun saghiratun, ndani ya hiyo nyumba yangu, fihi, ndani ya hiyo nyumba yangu kuna hadiqatun saghiratun, kuna bustani ndogo. Hadhihi ghurfati, hichi ni chumba changu. Fiha nafidhatun kabiratun, ndani ya hicho chumba kuna dirisha kubwa, nafidha, dirisha kubwa. Wa mirwahatun jamilatun, na feni. Mirwah, mirwaha ni feni. Maneno hayo shiki utatumia baadaye. Jamila, mzuri. Hadha sariri, hichi ni kitanda changu. Wa hadha kursiyi, na hichi ni kiti changu. Wa hadha maktabi, na hii ni maktabi, kama deski langu au meza ile. Saati wa qalami wa kitabi ala almaktabi, saati, saa yangu, wa qalami, na kalamu yangu, wa kitabi, na kitabu changu, ala almaktabi, kiko juu ya deski. Wa haqibati tahta almaktabi, na mfuko wangu au begi langu liko juu ya tahta, chini, liko chini ya almaktabi, deski. Tahta pia ni nini? Ni dharfu, dharfu makani. Nafidhatun, nafidhatu ghurfati maftuhatun, dirisha la chumba changu ni lenye kufunguliwa. Hadhihi ghurfatu akhi, hichi ni chumba cha ndugu yangu. Wa tilka ghurfatu ukhti, na kile ni chumba cha dada yangu.
Ghurfatu akhi kabiratun, chumba cha kaka yangu au mdogo wangu wa kiume ni kikubwa. Wa ghurfatu ukhti saghiratun, na chumba cha dada yangu au ndugu yangu wa kike, mdogo wangu wa kike, saghiratun ni kidogo. Ghurfatu akhi amama ghurfati, chumba cha kaka yangu au mdogo wangu wa kiume kiko mbele ya chumba changu. Wa ghurfatu ukhti, na chumba cha dada yangu, amama almatbakhi, iko mbele ya nini? Jiko. Li akhun wahidun, mimi nina ndugu mmoja, ismuhu Usama, jina lake ni Usama. Wali ukhtun wahidatun, na mimi nina dada mmoja, ismuha Suadu, jina lake ni Suadu. Abi wa ummi, baba yangu na mama yangu, fi tilka alghurfati alkabira, yuko katika kile chumba kikubwa. Ana uhibbu abi wa ummi, mimi nampenda baba yangu na mama yangu. Wa uhibbu akhi wa ukhti, na nampenda dada nani, kaka yangu au ndugu yangu na dada yangu. Hapo ndo mwisho wa maelezo. Kisha akasema tamrinu, mazoezi. Iqra waktub, soma na uandike. Man fi hadha albaiti, ni nani ambaye yuko katika nyumba hii? Fihi au kwa mstari, ndani yake kuna Hamid, maana yake kuna fi harfu jarri na alha. Madha fi alhaqibati, kuna nini katika mkoba? Fiha, kwa sababu mkoba una sifa ya kike, ndio akatumia fiha. Kitabi, ndani yake kuna kitabu changu, wa qalami, na kalamu yangu, wa daftari, na daftari langu. Namba tatu, man fi sayyara, ni nani aliyemo katika gari? Utaka kutumia, utaka kumuuliza mtu ni nani aliyemo katika gari au ni nani aliyemo katika nyumba. Man fil bait, man fi sayyara, ni nani ambaye yuko katika gari? Anasema fiha abi, ndani yake kuna baba yangu, wa ummi, na mama yangu, wa akhi, na kaka yangu, wa mdogo wangu, wa ukhti, na dada yangu au ndugu yangu wa kike. Man fi masjid aljami'ati al'an, ni nani ambaye yuko katika msikiti wa jamia, chuo kikuu sasa hivi? Ma fihi ahadun, hakuna ndani yake yote. Ma fi ahad, hakuna yoyote. Man fi hadhihi alghurfa, ni nani ambaye yuko katika chumba hichi? Asema fiha mudiru, ndani yake kuna mwalimu mkuu. Iqra, soma. Uhibbu abi wa ummi, napenda baba yangu na mama yangu. Uhibbu zamili, nampenda rafiki yangu. Lakini huko asema uhibbu abi wa ummi, uhibbu akhi wa ukhti, zote fahamika maana yake. Uhibbu zamili, nampenda rafiki yangu. Uhibbu ustadhi, nampenda ustadhi wangu. Uhibbu Allah, nampenda Allah. Uhibbu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uhibbu lughata alarabiyata, naipenda lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo hakuna kubwa isipokuwa ilikuwa kufundisha hiyo dhamiri ya mzungumzaji za kuitumia vipi hiyo ya, yani kuegemeza kitu, kuiadhifisha, kukiegemeza kwako, baiti, qalami na vitu kama hivyo. Kadhalika kukufahamisha kuwa fi unatumia kwa nini fihi, kuiunganisha na dhamiri au fiha, ikiwa ya kiume fihi, ikiwa ya kike, ikiwa ni ya kike fiha. Kadhalika kukupa wewe maneno, yani unataka kuuliza kwa gari kuna nani, unasema man fi sayyara au man fi almasjid, man fi alghurfati. Kisema ni mtu gani yupo, yupo. Kama hakuna unasema ma fi ahad au ma fihi ahadun na vitu kama hivyo. Ad-darsu athani ashara, darsa ya 12. Kuna Suad, Suad jina la kike, kisha kuna albintu, binti. Assalamu alaik, assalamu alayki wa rahmatullahi wa barakatuh, kwa sababu mwanamke, lakini haina haja, natumia dhamiri tu hiyo ya kiume, assalamu alaikum, dhamiri ya jamu, assalamu alaikum, basi. Hata kama na nani, akiwa ni mmoja, akiwa kike, kiume, wote tumia hiyo tu. Lakini hapa na kama ataka kufahamisha kitu, ataka kufahamisha kuna dhamir, dhamirul mukhatab, dhamiri ya mzungumzishwaji ya kiume na kike. Kuna dhamiri al-mukhataba ya mzungumzishwaji wa kike, alayki, akiwa mwanamke, akiwa mwanamume alayka, takufahamisha hivyo. Wa alayki salamu, imeeleweka. Kwa hiyo Albintu akamwambia wa alayki salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, amani iwe juu yako na rehma za Allah na baraka zake. Kaifa haluki ya bintu, vipi hali yako ye binti, kwa sababu ni mwanamke. Haluki, ana bikhairi, mimi niko katika khairi, katika afya njema, walhamdulillah, na namshukuru Allah, sifa zote ni zake. Min aina anti, unatokea wapi wewe? Ana min arriyadhi, mimi natokea Riyadh, mji mkuu wa Saudia. Masmuki, ni lipi jina lako? Ismi Amina, jina langu ni Amina. Aina abuki, yuko wapi baba yako? Abi huna fil madinati almunawwarati, baba yangu yuko hapa Madina yenye nuru. Huwa muwajjahun, yeye ni mwenye kuelekea fil madrasati thanawia, katika madrasa ya thanawia ambayo tunaweza kusema sekondari. Wa aina ummuki, na yuko wapi mama yako? Hiya aidan huna, mama yangu vile vile yuko hapa. Hiya tabibatun, yeye ni daktari fi mustashfa alwiladati, katika hospitali ya uzazi, manake anajihusisha na masuala ya kuzalisha. Wa man hadhihi alfatatu allati ma'aki, na ni nani huyu kijana wa kike, ndo alfatatu ambaye yuko pamoja na wewe? Ahiya ukhtuki, je huyo ni dada yako? Asema la, hapana. Hiya bintu ammi, huyo ni binti wa ami yangu. Masmuha, ni lipi jina lake? Ismuha Fatima, jina lake ni Fatima. Ahiya zamilatuki, je huyo ni rafiki yako? Asema la, hapana. Ana fi almadrasati almutawassitati, mimi katika madrasa mutawassita kama primary. Wa hiya fi almadrasati thanawiyya, na hiyo katika madrasa ya thanawiyya kama sekondari. Alaki ukhtun, je wewe na dada? La, mali ukhtun, sina dada mimi. Alaki akhun, je una ndugu? Naam, li akhun kabirun, mimi naye ndugu yangu mkubwa. Wa huwa talibun bil jamiati, naye ni mwanafunzi anasoma jamia. Wa man hadha at-tiflu, na ni nani huyu mtoto mdogo? Alladhi, ambaye maaki, yuko pamoja na wewe. Huwa ibnu akhi, huyo ni mtoto wa kaka yangu. Masmuhu, ni lipi jina lake? Ismuhu Saad, jina lake anaitwa Saad. Aummuki fil baiti al'an, je mama yako yuko katika nyumba sasa hivi? Asa la, hapana. Dhahabat ila almustashfa, hapana, huyo saizi ameenda hospitali au hospital. Kisha baada ya hapo kuna tamarin, tutafikia hapa, tutaja kuendelea kesho tamarini mpaka mwisho huko. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Lakini katika darsa hii anaelezea zaidi dhamiru almukhataba ambayo ni anti, mfano ismuki, umefahamu? Kadhalika anaelezea na dhamiri nyingine ya ghaiba, mfano ismuha na vitu kama hivyo. Tutakuja kuendelea inshallah kesho tukijaliwa. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.